Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Juni 30.
Haya, tuanze na gazeti la Mwananchi ambayo kubwa inaandika salamu za sikukuu, amani, umoja vya tawala Eid. Hapo wanaonekana waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye swala ya Eid al-Hajj iliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Sokoine kwa upande wa Mbeya, lakini kitaifa imefanyika Dar es Salaam katika msikiti wa Mohammed, Mfalme Mohammed wa sita Kinondoni. Hisia tofauti, uteuzi vigogo wapya NEC. Tumeona uteuzi wa jana vigogo wapya wa NEC, viongozi mbalimbali wa NEC ambao wameteuliwa ikiwemo makamu mwenyekiti na wajumbe pia mbalimbali wale ambao wameteuliwa. Kipimo sahihi cha unywaji maji kwa siku, utapata zaidi hapo kuhusu mbinu hizo za kiafya, kujua kipimo kitakachokusaidia kujua kiwango kipimo sahihi cha unywaji wa maji kwa siku. Lakini kamari na kubeti chanzo cha mauaji ya wanandoa na hili ni tukio la mume kumuua mkewe kisha na yeye kujiua kwa kujirusha kwenye treni, na inaelezwa kutokana na ugomvi uliosababishwa na kamari na kubeti. Tutapata zaidi hapo kwa kina. Lakini maumivu gharama za vifaa vya ujenzi kuanza kesho, ikiwa kesho ni mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo kama unataka kujenga au kuendelea na ujenzi utalazimika kuzama zaidi mfukoni ili kukamilisha na kuanza shughuli hiyo. Hiyo ni kutokana na utekelezaji wa bajeti hiyo ambayo tayari imeshapitishwa na Bunge na tunafahamu gharama hizi zitaongezeka kutokana na kuongezeka kwa kodi katika eneo hilo. Sababu kwa waliojifungua kukosa hamu ya tendo ziko hapo pia. Wanasema bwana mama akijifungua, wataalamu wanasema kuna kama muda fulani hivi ambapo anakuwa na ni sahihi, ni ule muda walau anapumzika na nini, lakini jambo lingine hapo ambalo nasemwa ni kwamba kunakuwa pia na changamoto nyingine za kiafya ambazo zimetokana na ule uzazi. Kwa hiyo ni muhimu pia wanandoa wakavumiliana pale ambapo mama anakuwa katika hali kama hii. Sio mama anakuwa katika hali kama hii alafu baba sasa ndo anapata mwanya wa kwenda kumchiti mke wake. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri. Na hapo pia sababu hizi zimeelezwa kitaalam zaidi, utapata katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwananchi kwa nini asilimia kubwa ya kina mama wanapoteza hamu ya tendo la ndoa baada ya kujifungua.
Naam. Tugeukie Nipashe baada ya Mwananchi. Kubwa ni kuhusu BAKWATA na bandari. Wasikilizeni na wapeni majibu wananchi. Waziri Mkuu atoa msimamo wa serikali, na ni miongoni mwa mambo ambayo aligusia, ikiwa pia hapo baadaye tutakuwa na hili na kuzungumza kwa kina. Samia asema Samia pamoja na Mwinyi wasisitiza amani na kutogawanyika. Mbaroni tuhuma kumwagia tindikali mke na mwanawe. Uhaba wa dola wa kwanza ununuzi na malipo ya tumbaku, huku migogoro ya ardhi Dodoma yashtua na mkakati wasukwa. Ni mambo ambayo utayapata katika gazeti la Nipashe hii leo Juni 30. Tugeukie katika gazeti lingine, ukurasa wake wa mbele Uhuru, kile ambacho kinaandikwa kubwa, Rais Dr. Samia ahimiza umoja, atuma salamu za Eid al-Adha, awataka Watanzania waepukane na mambo yanayoweza kuwagawa. Viongozi wa dini ya Kiislamu nao wawakumbusha waumini kuendelea kuliombea taifa na viongozi wote. Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa hapa. Zipo nyingine ikiwemo fursa zaidi Waislamu Zanzibar kwenda hija, huku serikali ya mapinduzi Zanzibar ikiwa mbaroni kukamilisha mfuko wa uwezeshaji hilo kutimilika. Dkt. Mpango mgeni rasmi maonyesho ya Nane Nane, wakati huu pia ambapo maonyesho ya Sabasaba tayari yamekwisha iva. Maagizo ya waziri mkuu kuepusha migogoro ya ardhi, wajumbe wa NEC na mkaguzi mkuu wa ndani wateuliwa. Majaliwa asema mjadala wa bandari usiligawe taifa. Watoto 36 wazaliwa mkesha sikukuu ya Eid al-Adha Dar es Salaam, na watoto hao 36 wamezaliwa katika hospitali ya rufaa za rufaa na hospitali za taifa Muhimbili, Mloganzila, Dar es Salaam. Kati ya hao wa kike ni 20 na wa kiume ni 16.
Haya, tukiachana Uhuru tuangalie Habari Leo kubwa. Samia asema tuendelee kuwa wamoja, ateua bosi wa NEC na Mkaguzi wa ndani. Lakini bomba la mafuta ni shukrani kwa Tanzania, maneno ya balozi. TNBC yajivunia mafanikio ya biashara na uwekezaji, lakini Tanzania na Uganda kuboresha biashara mpakani. Majaliwa ataka mjadala wa bandari usiligawe taifa. Lakini habari njema ni kwamba simu janja kuanza kuundwa Pwani, yani smartphone zitaanza kutengenezwa Pwani. Mwaka 2021 Rais alizindua kiwanda kimoja kule Mkuranga ambacho ni cha kutengeneza nyaya za mkongo wa mawasiliano. Sasa tunaambiwa hiki kiwanda kitaanza kutengeneza Simu janja, smartphone.
Simu janja.
Kwa hiyo tutakuwa na simu ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania na katika mkoa wa Pwani. Unafahamu mkoa wa Pwani ni mkoa ambao unatajwa kuwa na viwanda vingi nchini na inatazamwa kama industrial area, ni sehemu ambayo nchi inaitazama kama eneo la viwanda. Kwa hiyo huu uwekezaji wa viwanda tunaona sasa unaleta matokeo, na kwa simu imekuwa ni bidhaa ambayo inauzika na ina soko kubwa. Kwa hiyo uchumi utakuwa pia. Ni habari njema hizo kuona simu zinatengenezwa hapa Tanzania. Tukiachana Habari Leo, tuangalie ukurasa, tumalizie kwa kuangalia taarifa hizo.